Halmashauri ya Wilaya ya Kusini Unguja imevunja mkataba na kampuni ya ujenzi ya Amos Company Limited inayojenga kituo cha daladala cha Michamvi kutokana na mkandarasi huyo kushindwa kukamilisha mradi huo kwa wakati. Akitoa ufafanuzi katika kikao cha baraza la madiwani la Halmashauri ya Wilaya ya Kusini Unguja, mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Kusini Unguja Ali Rashidi Suluhu ameeleza kuwa halmashauri imefikia uamuzi huo kutokana na kutoridhishwa na utendaji kazi wa mkandarasi huyo. Ameeleza kuwa halmashauri haijapokea changamoto zozote kutoka kwa mkandarasi huyo zinazopelekea kushindwa kufanya kazi hiyo kwa ufanisi, licha ya mkandarasi huyo kutakiwa kufanya hivyo mara kadhaa. Aidha, ameongeza kuwa kwa sasa halmashauri inaendelea na utaratibu wa kutafuta mkandarasi mwingine atakayemaliza kazi iliyobakia na kituo hicho kinatarajiwa kukamilika mwanzoni mwa mwezi wa Aprili.
Tulipotangaza tenda ya mradi ule, wakajitokeza wakandarasi wasiopungua watano, lakini mkandarasi rahisi ambaye alisema kwamba atajenga ule mradi alikuwa ni yeye kwa milioni 235 kama sikosei, 238, kutoka 205 mpaka 238, yeye ndio peke yake. Waliobaki walitaka milioni 280, milioni 300, milioni 400. Kwa hiyo katika tathmini ilipokuja tukasema huyu kidogo tunaweza tukafanya naye kazi. Tukanegotiate naye kutoka milioni 238 zile mpaka kufika hiyo milioni 10 nadhani ndio ambayo tumekubaliana naye mkataba. Kwa hiyo kuna mambo pale ilibidi tuyapunguze, na yalikubalika kupunguzika kwa wakati ule. Kuna feature ambazo tukasema tuzitoe hizi, tuzitoe hizi, tuzitoe hizi mpaka tukaipatia milioni 210. Milioni 210 tena haikuwezekana, kwa tukafungana naye hapo hapo milioni 210, lakini bajeti yetu sio ilikuwa milioni 205. Kwa hiyo akaingia kwa gia hiyo. Michamvi nikiri na wala nisitafune maneno, ni kwamba mkandarasi alituvuruga sana. Hakuwa mkandarasi mzuri kwenye kazi yetu, na tumejaribu kupambana naye kwa njia nyingi, sio kwamba hakuwa mzuri tukamwacha. Tumeanza naye ngazi ya wilaya, tukaenda naye hadi ngazi ya mkoa, na mwisho wa siku akafika ile hatua ambayo kaifika pale. Hatua aliyofika kwa kweli hajamaliza kazi, na kutokana na hali hiyo ningependa kuijulisha baraza lako tukufu kwamba tumevunja mkataba na mkandarasi yule na hatutoshirikiana naye tena. Kimya mnachokiona ni kwamba sasa tunafanya process za kumtafuta mkandarasi mwingine kumalizia ile kazi. Uzuri wake ni kwamba hatujammalizia fedha zote, sio kwamba tumemkatisha mkataba na kwamba fedha zote kazichukua kwamba tutafute fedha mpya kumalizia. Hapana, fedha karibu milioni 29 ambazo zilikuwa yeye amalizie tuweze tumalizie na pesa zake, hizo fedha tumezizuia, hatujamlipa na hatutomlipa, na fedha hizo ndizo zitakazotumika kumaliza ile sehemu iliyobaki. Kwa hiyo ukimya uliokuwepo sio ukimya kwamba ndo kazi basi. Ukimya huu ni kwa sababu tunaanza process mpya kumtafuta mkandarasi kwa sheria nafuu ya ununuzi, maana lazima tufuate taratibu za kiununuzi, si kwamba tukamtafute tu atumalizie kama tunavyotengeneza nyumba zetu za kawaida. Ile lazima ufuate process za ununuzi. Kwa hiyo hapa huu ukimya wote ni process za manunuzi na hatuwezi kuzikwepa, na ndio lazima tutimize huu muda. Kwa hiyo hicho ndio kilichokufanya pale paonekane hapana kazi. Lakini itakapoanza kazi, process ikikamilika, ni kazi ya siku 5, hardly imechukua basi siku 7. Kazi ya pale inamalizika. Tuelewane tu kwamba ule ni mradi wetu hasa ni ile ground ya kwamba gari zitakapopaki, lakini ndo tumeweka ziada ya maduka, tukaweka ziada ya uzio, tukaweka ziada na vile vyoo. Kwa hiyo kumalizika kwa mradi maana yake umalizike ile ground iwe tayari, gari zinaweza zikapaki pale. Na kwa awamu hii ya mwanzo hatukuwa na uwezo wa kutia zege, wala hatuna uwezo wa kutia lami, wala hatuna uwezo wa kutia zile wanaita interlock. Uwezo wetu ni kushindilia kifusi katika umadhubuti wa hali ya juu kiasi kwamba magari yakiingia pale yasiweze kuchimba na wala yasiweze kufanya mashimo. Na ndio maana tukasema yule kafeli, kwa sababu hatua aliyofikia pale ikinyesha mvua maji hayana direction, kwa hiyo pale ingekuwa tope tupu. Kwa hiyo ndio tukasema kashindwa, na uwezo wake tumeuona mdogo, kwa hiyo tumefikia hatua hiyo.
Kwa upande wa mradi huo ningependa kuwasilisha kwa hili. Kwa hiyo tutegemee wakati wowote kuanzia mwezi wa 4 mradi ule ukaanza na kumalizika kwa muda mfupi uwezekanavyo, kwa sababu kazi iliyobakia sio kubwa kihivyo. Changamoto anazijua mwenyewe zilizokuwa zinamfelisha, lakini sisi zetu, kwetu sisi hakuna changamoto yote kwake yeye. Na nilisema kwamba kwetu sisi hakutuletea shida yake tukashindwa kuitekeleza. Hakusema kwamba certificate yangu hii nilipo sisi tukashindwa kumlipa, au hakuja kusema kwamba kuna tatizo hili sisi tukashindwa kwenda kulitatua. Kwa hiyo binafsi yeye mwenyewe. Na ilifika wakati nikasema, sio kama kwenye kikao hiki au kuna pahali nikasema yule alikuwa anatufanya kama chuma ulete, kwa sababu anaonekana alikuwa na miradi mingine. Fedha tunazompa sisi na tulikuwa tuna uhakika wa hilo, na ndio maana tukamchukulia hatua kali za kuwamshtaki kwenye maeneo mbalimbali. Fedha tunazomlipa sisi nadhani alikuwa hazitumii kuzijenga kule, anakwenda kujengea kwengine. Sasa lile huwezi kumfuatilia ukasema kwamba unajenga wapi, unafanya nini, ukapata nini nini. Yeye atakwambia nipeni, baada ya siku 5 mimi nitamaliza kitu fulani. Tunampa zile fedha kwa sababu ni haki yake, ishafika muda kwamba apewe, lakini zile siku anazoziahidi ukienda kule hakuna kinachoendelea. Ukimwita anakutolea dharura ambazo haziingii maanani maana yake.
Akizungumzia mradi wa ujenzi wa kiwanja cha kufurahishia watoto Paje, amesema kuwa kwa sasa tayari mkandarasi ameshaanza kujaza kifusi katika shimo lililopo eneo hilo na ujenzi wa kiwanja hicho unatarajiwa kuanza wakati wowote kuanzia sasa.
Tukija mradi wa Paje, mradi wa Paje kweli nikiri tena umesuasua sana, umechukua muda mrefu, lakini ahadi tuliyoipata kwa mkandarasi kwamba atakapoanza kuingia site basi non-stop hatosimama mpaka kukabidhisha mradi. Na kweli kwa muda wa wiki moja hatua iliyofika pale sio ndogo, kwa sababu pale palikuwa na shimo lile ambalo lilichimbwa kifusi. Shimo lile kwa kweli urejeshwaji wake wa kifusi kama kilichotoka kirudi kile kile. Kwa hiyo pale ni mashehena nyingi sana, karibu ya shehena 200 mpaka 250 za magari haya makubwa ya tani 10 na kuendelea yanategemea kumwagwa pale. Kama tutakwenda leo au muda huu sasa hivi, mimi jana nilikuwepo pale, nimeshinda pale na nilikuwa na huyo mkandarasi. Kwa hiyo sasa alisema yeye angeweza kujenga hayo maduka na nini bila kufukia shimo, lakini shimo lazima itabidi baadaye lije lifukiwe. Sasa vifaa anavyotumia ni vizito, lile wanaita sagamawe lile kwa lugha ya kwetu, sijui wengine wanahitaji lile rola lile. Sasa angesema ajenge kwanza, halafu ajazibe mashimo, atie hilo rola sagamawe lile la kushindilia, majengo yote yangepasuka. Kwa hiyo imeonekana kwamba paanze na ufukiaji, halafu baadaye ndio uje ujenzi. Kwa hiyo kwa hatua iliyofikia sasa hivi, manake ujenzi wakati wote unaweza ukafanyika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kusini Mheshimiwa Mustafa Mohamed Haji amewahimiza madiwani na watendaji wa halmashauri hiyo kuzidisha umoja na mashirikiano baina yao ili halmashauri iweze kufikia malengo iliyojiwekea. Aidha, amewahimiza watendaji wazidi kuwa na nidhamu katika utendaji wao wa kazi ili kuepuka changamoto zinazoweza kujitokeza.
Kiukweli kwenye halmashauri yetu tuliwemo humu ndani na walio nje wote wanataka kuona halmashauri wameisaidia na ifike pahali. Sasa inawezekana katika hizo njia za kupita. Sasa nataka kushabihisha na hilo kwenye lugha na watendaji na sisi madiwani tufahamu. Sidhani kama watu wengi hapa tunataka tukosane sana kwenye lugha, lakini inatokezea athari ya lugha. Wanasema kwenye swala la mawasiliano, mpaka mkishafika mmekubaliana mmekifanya kitu, maana yake mawasiliano hapo, communication imeenda mpaka kila mtu kafahamu. Ikitokezea mmoja tu kaelewa vibaya, yani hapo mnaenda kutengeza kitu ambacho kitatengeza kidogo mivutano. Sasa mimi nataka niseme watendaji na madiwani na mkurugenzi, mimi na imani tuna azma njema sote, lakini nataka tukubaliane kwamba kama binadamu wakati mwingine unaweza kuzungumza lugha mwingine akaitafsiri tofauti, lakini ukaona maana nyingine tofauti. Sasa pale mtu unapompa time ndo unapoelewa, kumbe huyu kakusudia nini. Sasa Tuombane kama imetokezea lugha ambayo haikuwa na mnasabu mzuri. Nataka kumwambia mwanasheria, unajua kwenye mabaraza kule mtu anafuta kauli na nini. Na mimi najitahidi sana hapa ninapokuambia nisije nikatoa lugha ambayo haifanani na sehemu husika. Lakini tutumieni huo utaratibu mwingine wa kisheria, na mwanasheria mtusaidie. Ikiwa lugha haifanani na taratibu zetu za kibaraza, basi kwa humu kwenye baraza sikosa. Kuna siku niliwaomba radhi hapo waheshimiwa madiwani, si ndio? Kama mwenyekiti, kwa sababu naelewa kuna lugha. Nilisema yes. Nilisema Mheshimiwa Ibrahim wewe ndio mwanamume mwenzangu, kwa nisaidie. Kwa hiyo ikaleta kama mtanganyiko labda wa kugawa. Sikuwa na dhamira za kugawa, lakini kibinadamu kaambia sasa tumefuta hiyo kauli, tukaendelea na utaratibu. Kwa hiyo si mimi si mwingine yeyote. Asije kama labda lugha hii sawazisha akaja akaona labda ndo nimekosea hapa tena mambo ya sende tukaanza kutengeza bifu. Sisi tunataka hapa tuwe organize, tushikamane katika kufikia mafanikio ya halmashauri. Sasa kwa ukweli tupo pazuri, na ndio maana mkurugenzi ametaka akasema vitu vingi na vyote tunavitarajia vije ndani ya wilaya ya Kusini. Kama tutakosa sisi kujiorganize kuwa pamoja, tutaenda kuweka vikwazo kwenye haya kufikia mafanikio. Sasa tusije tukamwacha mtu nyuma. Wakati mwingine tuchukuliane mambo ya kibinadamu, lakini si kwa dhamira za kwamba tukaeke kikwazo. Kwa hiyo nadhani mna nafasi ya maoni, lakini tukiheshimiana tutafika pahala. Sasa kwenye hili niwaombe sana, tupendane kwenye nidhamu ya utendaji, na vitu hivi vinaelekezwa kila siku kwenye utumishi. Nidhamu, ukiwa na nidhamu nzuri, basi kila kitu kwako kitaenda perfect mpaka utastahafu hapa, huna hati chafu. Lakini sisi ukitukosea nidhamu, unaweza kutengeneza mazingira ukakosa hiyo hati nzuri. Ukaja ukaondoka na document ukipeleka popote, ushastahafu hapa, huna hata pa kusema hapa njoo tusaidiane. Mchango wako usisaminike.
Kikao hicho cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kusini Unguja kimejadiliwa na kupitisha ripoti za kamati za kudumu za baraza hilo kwa kota ya pili ya mwaka wa fedha 2020/22 hadi 2020/23. Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.